Goodluck, unaweza ukajoin hii meeting. Hebu jaribu kujoin. Nijaribu share screen afu utaniambia kama unaiona. Hello? Okay. Test kama mic inafanya kazi.
Sisi tunaopata fursa ya kukaa na wenzetu, na jirani zetu pamoja na mataifa mengi, na wala si ujanja wa Watanzania.
Hello, habari za asubuhi. Niwakaribishe wote katika kikao cha leo ambacho tutakuwa tunazungumzia mwenendo wa mfuko wa TIMIZA kwa kipindi cha mwaka mmoja toka mwaka 2024 mwezi wa saba mpaka mwaka 2025 mwezi wa saba.
You have an outstanding of what?
Leo ni tarehe 26 mwezi wa saba na tunawakaribisha wote katika kikao chetu. Mimi kwa jina naitwa Isaac Rubeja, ni meneja ushauri kutoka kampuni ya ZAN Securities ambaye ni meneja wa mfuko wa TIMIZA Fund. Pamoja na mimi niko na mkurugenzi mtendaji wa ZAN Securities Mr. Raphael Masumbuko, niko na Fadhila Mbura, meneja wa Finance and Investment, niko na Goodluck Samuel ambaye ni meneja wa Trading and Technology, lakini pia niko na Betha Edwin ambaye yeye ni officer wa client officer representative. Yeah, katika kikao chetu cha leo kama nilivyotangulia kusema, tutakuwa tunazungumzia mwenendo wa TIMIZA Fund. Kumekuwa kuna maendeleo mengi pamoja na kuongezeka kwa ushirika wa wawekezaji, lakini pia ni muhimu kuangalia ni vitu gani ambavyo tutakavyoviona vitafanyika siku za mbele. Kwa wawekezaji wote ambao wameweza kuwekeza katika mfuko wa TIMIZA tunawashukuru sana na tunaendelea kuwahimiza wazidi kuwekeza katika mfuko wa TIMIZA kwa sababu kuna mambo mengi mazuri ambayo yatakuja. Bila kupoteza muda, tuna wasilisho ambayo tunalo hapo kwenye screen, nategemea kwamba kila mtu anaweza kuiona, na hii ripoti tumeweza kuwatumia wote kwa njia ya email, lakini pia kwa njia ya WhatsApp, na tunatumaini kwamba kila mtu amepata muda wa kuweza kuipitia vizuri kwa kuangalia mwenendo wa mfuko wa TIMIZA. Kwenye utangulizi, mfuko wa TIMIZA ni mfuko wa wawekezaji wa pamoja ambao Unasimamiwa na kampuni ya ZAN Securities ambaye ni wakala wa soko la hisa ambaye ameidhinishwa na Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana CMSA. Mfuko ulifunguliwa rasmi kwa wawekezaji tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka 2024 ambapo tulilenga kukusanya bilioni 10 na mfuko uliweza kukusanya zaidi ya bilioni 10 na milioni 380 katika kipindi cha siku 30 ambapo ni sawasawa na success rate ya asilimia 103.8. Baada ya tarehe 15 mwezi wa 7, baada ya siku 15 za cool off, mfuko wa Timiza uliendelea rasmi kuweza kufanya mauzo ya vipande kwa wawekezaji wengine ambao wangependa kuwekeza baada ya kipindi cha awali. Na baada ya mwaka mmoja mfuko wa Timiza umeweza kuwa kati ya mifuko ambao umeweza kuwapatia wawekezaji alternative nzuri katika masoko ya mitaji, lakini vile vile hata namba ya wawekezaji imeweza kukua, lakini hata maeneo ambayo tumeweza kuwekeza imeweza kuonyesha kwamba mfuko umefanya vizuri. Sasa tutapoelekea kwenye section zingine tutaonyesha ni namna gani ambavyo mfuko umekuwa katika kipindi cha mwaka mmoja. Tutaona kwamba dhamana za wawekezaji au net asset value imeweza kukua kwa zaidi ya asilimia 69.6, ambapo inaonyesha confidence ambayo wawekezaji wameweza kuipatia mfuko wa Timiza. Kwa hiyo mfuko umeweza kukua kutoka thamani ya bilioni 10.38 hadi kufikia bilioni 17.6 ambapo hiyo ni takwimu ya tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka 2025. Lakini vile vile tukiangalia kwenye upande wa idadi ya wawekezaji, idadi ya wawekezaji wameweza kukua kutoka idadi ya 210 wakati mfuko ulipoanzishwa rasmi tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka 2024 na kufikia zaidi ya wawekezaji 2242. Katika kipindi hicho thamani ya kipande kimoja pia kimeweza kuongezeka kutoka shilingi 100 kwa kila kipande, ambapo ndio ilikuwa ni thamani pale ambapo mauzo ya awali yalivyokuwa yanafanyika, na kufikia thamani ya shilingi 113.0932 ambayo hiyo ni bei ya kipande kimoja tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka 2025. Tukiangalia kwenye chart hapo chini inaonyesha namna ambavyo mfuko umeweza kukua, dhamana za mfuko zimeweza kukua katika hicho kipindi, na hii inatokana kwa wawekezaji kuzidi kuiamini Timiza Fund na kufanya uwekezaji kwenye Timiza Fund, na hii imerahisishwa, tutaona kwenye section zinazofuatia kwenye upande wa teknolojia, ambapo sasa hivi mtu anaweza akafanya uwekezaji kupitia simu yake janja ya mkononi na kununua vipande vya Timiza. Kwa hiyo imechangia mfuko kukua kwa zaidi ya asilimia 69 na kutoka bilioni 10.38 mpaka kufikia bilioni 17.7. Tukiangalia kwenye chart hapo tunaona idadi ya wawekezaji ambavyo wameweza kukua, namba ya wawekezaji imeweza kuongezeka, lakini vile vile thamani ya kipande kimoja imeweza kukua vile vile kutoka shilingi 100 kwa kila kipande na kufikia shilingi 113.0932. Tukiangalia kwenye upande wa return ya mfuko wa Timiza, benchmark ya mfuko ni dhamana ya serikali au treasury bond ya serikali ya miaka 10, hati fungani ya serikali ya miaka 10, ambapo kwa wastani imeweza kuwa kati ya asilimia 11.9 mpaka asilimia 12.9. Benchmark yetu tumeweka ni bondi ya miaka 10 kwa sababu tukiangalia mifuko yote ya uwekezaji wa pamoja ambayo iko Tanzania, benchmark au kipimo cha performance ambayo umejiwekea ni dhamana ambazo ni za muda mfupi. Dhamana za muda mfupi kama vile hati fungani au treasury bill ya mwaka mmoja, lakini kuna mifuko mingine ambayo ime benchmark mpaka hati fungani ya miaka 7. Sasa tunaelewa kwamba return ambayo inatokana na hizi hati fungani za muda mfupi ni ndogo ukilinganisha na hati fungani za muda mrefu. Kwa hiyo Timiza Fund tukasema kwamba kwa nini tusichukue kipimo ambacho kitatufanya tuwarudishie wawekezaji return ambayo ni kubwa au faida ambayo ni kubwa. Kwa hiyo Timiza Fund ni mfuko pekee ambayo performance yake imeweza kuwa benchmark kwenye hati fungani ya muda mrefu ya miaka 10 ambayo return yake kama nilivyosema imerange kutoka asilimia 11.9 mpaka asilimia 12.9. Lakini katika kipindi hichi chote tukiangalia kwenye hii chart TIMIZA Fund imeweza kuaverage asilimia 13 ambayo iko juu ya benchmark ya hati fungani ya serikali ya miaka 10. Kwa hiyo tumeweza kufanya vizuri katika hicho kipindi na tunategemea kwamba tutazidi kufanya vizuri. Na kwenye chart tukiangalia mwanzoni mwa mfuko ulipozinduliwa, thamani ya kipande ilikuwa inakuwa taratibu, ndio maana hata return ambayo ilikuwa inapatikana au ile annualized yield ilikuwa haijafikia asilimia 13, lakini mpaka tulipoelekea mwisho wa mwaka 2024 ukuaji wa thamani ya kipande uliweza kuongezeka na mpaka kufikia wastani wa asilimia 13. Na hii inatokana sasa na maeneo ambayo tunawekeza, ambayo atakuja kuzungumzia meneja wa fedha na wawekezaji, atakuja kuzungumzia ni namna gani ambavyo mfuko wa TIMIZA umeweza kutumia maeneo ambayo ni ya kimkakati kwenye masoko ya fedha na masoko ya mitaji kufanikisha kurudisha return ambayo iko juu ya benchmark ya bondi ya miaka 10. Tukizungumzia maendeleo kwenye masoko ya mitaji kwa kipindi cha mwaka 2024 mwezi wa saba mpaka mwaka 2025 mwezi wa saba, kumekuwa kuna mabadiliko tofauti, mabadiliko ya kisera, mabadiliko ya sheria ya soko la hisa ambayo yamechangia kwa kiasi kikubwa mwenendo wa mfuko wa TIMIZA. Tumeona kwa kuanzia kabisa mwaka 2025 mwezi wa kwanza Benki Kuu ya Tanzania ilikuja na sera ya market determined coupon au kuweza kutoa hizi riba kulingana na mwenendo wa masoko, kwa sababu awali ya hiyo tulikuwa tunaona kwamba Benki Kuu ilikuwa inatoa coupons ambazo zinajulikana, lakini baada ya kutokea utofauti mkubwa katika coupons au katika zile riba ambazo zinatolewa na hati fungani na zile yield ambazo zinatokana kwenye soko la upili, wakasema watakuwa wanatoa hizi riba Ijumaa kabla ya mnada ili ku make sure zina align na interest rate ambazo ziko kwenye soko au zina align na zile riba ambazo zipo kwenye soko. Ndio maana sasa hivi mtakuwa mnaona kwamba wanapotoa ile tangazo au ile invitation ya kuparticipate kwenye minada, mtaona coupon zitakuwa zinashushwa chini kidogo, na hii yote ni jitihada ya kuweza kualign coupon pamoja na interest rate. Lakini sasa kwa sababu TIMIZA Fund au dhamana ambazo tunawekeza kupitia TIMIZA Fund kwa kiasi kikubwa ni hizi hati fungani za serikali, wanapokuwa wanashusha riba kwa zile bondi au kwa zile hati fungani ambazo mfuko umeshawekeza, inakuwa inaongeza thamani ya zile hati fungani. Ndio maana imekuwa ni rahisi kwa sisi kufikia hata ile lengo la asilimia 13 ambayo tulisema tutaifikia. Lakini kingine tumeona kwamba kumekuwa kuna mienendo tofauti kwenye upande wa riba kwenye soko. Sera ya fedha ya Benki Kuu kupitia kamati ya sera ya fedha wameweza kuishusha kutoka asilimia 6 mpaka asilimia 5.75 ambayo ilifanyika mwezi wa saba. Sasa hizi zote zinafanya pia riba ambazo zinatolewa na hati fungani ziweze kushuka chini, lakini hii ingeweza kuathiri kwa upande mwingine kama mfuko ungekuwa una mkakati wa kushikilia hizi bond mpaka kipindi cha ukomo, lakini kwa sababu mkakati wetu sio tu kushikilia hizi hati fungani mpaka ukomo, tunakuwa tunazinunua na kuziuza. Kwa hiyo kwa zile ambazo tulinunua wakati riba ziko juu na riba zikashuka chini, inaongeza thamani ya hizi hati fungani na pia mfuko unaweza kurealize gain ambayo ni kubwa. Lakini vile vile soko la hisa Dar es Salaam lilikuja na sheria mpya ambazo zililenga kuweza kuongeza ukwasi, lakini kurahisisha bei kuweza kubadilika kwenye soko kwenye upande wa hisa, na hii kwa kiasi kikubwa imechangia baadhi ya hisa kwenye soko la hisa Dar es Salaam kufanya vizuri. Kwa mfano tunaona kama Nico thamani imeweza kuongezeka kwa zaidi ya asilimia 120. Mkombozi Bank thamani kuanzia mwanzo wa mwaka mpaka sasa hivi imeweza kuongezeka kwa zaidi ya asilimia 130. Lakini pia hata kwenye upande wa mabenki zimeweza kufanya vizuri. Bei ya hisa moja kwa mfano kama CRDB imeweza kuongezeka kwa zaidi ya asilimia 48 katika kipindi cha miezi 7 kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa saba. Kwa hii yote kwa sababu mfuko wa TIMIZA katika upande wa wawekezaji, sera yetu ya uwekezaji inaruhusu kuwekeza katika hisa ambazo zimeorodheshwa kwenye soko la hisa Dar es Salaam. Kwa hiyo tunakuwa pia tunanufaika Kwa haya mabadiliko ambayo yanatokana na soko la hisa kurahisisha bei kubadilika, lakini kurahisisha upande wa ukwasi kwenye soko la upili. Tukiangalia pia kwenye soko la hisa kumekuwa kuna ongezeko kubwa katika ukubwa wa soko. Soko kwa ujumla limeongezeka kwa zaidi ya asilimia 17.55, ambapo ina translate katika ongezeko la zaidi ya trilioni 3.1. Lakini pia kwa soko la ndani ambayo hii inajumuisha makampuni ya ndani yameweza kuongezeka kwa zaidi ya trilioni 1.3 ambayo ni zaidi ya asilimia 10.2, asilimia 10.97. Lakini katika indexes pia soko la hisa limefanya vizuri na tunaona katika index ambayo inajumuisha makampuni yote 28 kwenye soko la hisa imeweza kuongezeka kwa zaidi ya asilimia 14.51. Kwa hiyo kiujumla tunasema kwamba soko la hisa mwaka huu iko kwenye bullish au iko katika trend ya bei kupanda. Kwa hiyo katika mifuko ambayo inaruhusu, sera ya uwekezaji inaruhusu kuwekeza katika hisa, inanufaika na haya mabadiliko ambayo tunayaona kwenye soko la hisa. Nimkaribishe mwenzangu Fadhila Mbura ambaye ni meneja wa fedha na uwekezaji aweze kuzungumzia upande wa mkakati wa uwekezaji na portfolio management. Karibu sana Fadhila.
Shukran sana Isaac. Kwa majina naitwa Fadhila Mbura, ni meneja wa upande wa uwekezaji na fedha. Kama mwenzangu ambavyo alivyoongea, mfuko wetu umeweza kukua kwa kutoka thamani ya kipande kuwa shilingi 100 mpaka sasa hivi kuwa 113, lakini yote hayo yanasababishwa na jinsi ambavyo tunaweke investment strategy zetu ambazo zipo ndo umeweza mfuko wetu kukua kwa kiwango hicho. So far upande wa Timiza asilimia 80 ya uwekezaji wetu uko katika treasury bonds ambazo hizi ni hati fungani, na uwekezaji huo katika treasury bonds hatuziwekezi kwa kuhold until to maturity. Tunanunua na kuuza katika upande wa secondary market. Kwa upande huo inamaanisha inarahisisha hata wawekezaji wengine kuto kusubiria minada mpaka BOT ya announce minada, bali wanaweza kuja ZAN Securities na Timiza Fund inaweza kaanza kuuza hizo bonds pia. Na likewise katika upande wa listed equities tumewekeza asilimia 10 ambapo also tunaifanya market iweze kuwa liquid, ambapo tunanunua na also tunauza, hatuzi hold kwa muda mrefu. Na ukiangalia also katika cash and cash equivalent asilimia 10 ya thamani ya mfuko wetu tumeziweka kama call accounts ili kuweza kurahisisha wale watu ambao wanataka kuuza vipande vyao basi kuuza kwa wakati and also fedha zao wapate on time. Kama policy yetu nasema ni ndani ya siku 3, lakini wengi ambao wameshuhudia ni almost ni 2 days au one day tayari mtu atakuwa kashapata hela yake. Na upande wa investors, kwa sababu due to jinsi mfuko unavyozidi kukua and also hizi campaign ambazo tunazifanya through teams, through hizi financial literacy kupitia matangazo ya redio, investors wamekuwa kutoka 210 mpaka 2,242. It means also katika upande wa mfuko wetu investors wengi unakuta wamepitia through Zan Invest app, na wakisikia matangazo basi na investor mmoja anamwambia investor mwingine, and also kadri thamani ya kipande kinavyozidi kukua basi hata matarajio ya kupata zile returns zinawashawishi watu kuendelea kuja kuwekeza katika upande wa TIMIZA Fund.
Labda tu katika hilo eneo, labda nikizungumzia tu kidogo, tukilinganisha na mifuko mingine, TIMIZA Fund haina exit load fee.
Na hii inasababisha watu kuweza kufurahia kuwekeza katika Timiza kwa sababu inakuwa ni kama vile akaunti ya kutunza amana yake. Anaweza leo akawekeza milioni 1 na ndani ya miezi 3 akaweza akapata faida kutokana na hiyo milioni 1 aliyowekeza. Akiamua kuja kuitoa hiyo milioni 1 kwa kufanyia vitu vingine, anaitoa bila makato yoyote, na ni kitu kimoja hapo ambacho kimechangia pia idadi ya wawekezaji kuweza kukua kutoka hiyo 210 mpaka kufikia 2242. Kwa hiyo TIMIZA Fund katika sera mojawapo ya uwekezaji haina exit fee wala entry fee, ambayo inakuwa ni rahisi sana kwa mwekezaji kuweza kuwekeza kwa muda wowote na kuweza akitaka hela yake anaweza karedeem na karedeem kile kiwango ambacho atakipata bila kuwa na makato yoyote. Kwa hiyo hii ni faida mojawapo ya wawekezaji ambao wanapata pale ambapo wanapowekeza kwenye Faida Fund. Lakini kiujumla tukiangalia katika yale makato ambayo yanakatwa katika uendeshaji wa mfuko, TIMIZA Fund ni mfuko ambao una makato madogo ukilinganisha na mifuko mingine yote ambayo iko kwenye soko, ambapo sasa inamrahisishia sana mwekezaji kuweza kufaidika katika ile faida ambayo anaipata kila mwaka. Lakini vile vile alivyogusia Fadhila, pia tunafanya mikakati tofauti kama vile mikakati ya kuelimisha umma kupitia financial literacy campaigns. Tunakuwa tunafanya mikutano kupitia njia za mitandao kila Jumamosi kuelimisha na kuweza kuwapatia knowledge mbalimbali wawekezaji kuelewa ni namna gani ambavyo wanaweza kuwekeza sio tu kwenye TIMIZA Fund lakini pia katika dhamana zingine za uwekezaji. Lakini pia tunafanya campaigns mbalimbali katika vituo vya redio na TV. Hii yote ni kuweza kuchachua elimu ya uwekezaji katika masoko ya mitaji Tanzania, lakini pia kwa umma kiujumla. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wawekezaji wote waendelee kuwekeza katika TIMIZA Fund.
Okay, shukran sana Isaac. Kama mnavyojua sasa hivi tangia mfuko wetu ulipoanza mpaka sasa hivi ni miezi 17. Ni mwaka mmoja tayari. Lakini mamlaka wa soko la mitaji limetupa idhini kwamba tutoe audited financial zetu ambazo zitacover miezi 17. It means tangia mfuko ulipoanza mpaka tutapofika December 2025, hapo ndo ambapo mfuko wetu tutaweza kufunga hesabu zetu na zitakuwa audited, na baada ya kuwa audited, basi upande wa distributions and also upande wa published, tunaweza tukaanza kuzipublish the audited financial zetu kutokea hapo.
Asante sana Fadhila kwa hiyo clarification. Na kwenye upande wa teknolojia, TIMIZA Fund haijawa nyuma, tumeweza kuwa capture wawekezaji wetu wote, wale ambao wanatumia simu janja na wale ambao hawatumii simu janja, kwa sababu tunaelewa kwamba uwekezaji bila teknolojia sasa hivi unakuwa ni uwekezaji mgumu. Kwa hiyo ili kurahisisha, tunakuja na teknolojia ambayo inamsaidia mtu pale popote pale alipo, akiwa na simu yake ya mkononi, anakuwa na uwezo wa kufanya uwekezaji muda wowote. Sasa kwa kuongelea hili, nimkaribishe meneja wa teknolojia na trading Mr. Goodluck Samuel atupitishe katika mambo ambayo tumeyafanya na mikakati ambayo tunayo kwenye upande wa teknolojia. Karibu sana Goodluck.
Shukran sana. Asante sana Isaac. Naitwa Godluck kama alivyonitambulisha. Kama alivyogusia hapo mwanzo, ZAN Securities kama manager wa mfuko wa Timiza hatuko nyuma katika masuala ya teknolojia. Tunajua kwamba hii sisi tunaitumia kama driving force ya kuweza kufikia wateja wetu kwa urahisi na kuwezesha uwekezaji uwe rahisi na convenient kwa wateja wetu wote. Tunayo application yetu ambayo inapatikana kote Google Play pamoja na Apple Store kwa wale watumiaji wa simu tofauti kama ni Android au unatumia iPhone, wote wanafikiwa na zinapatikana katika Google Play na Apple Store.
Ndio. Mama, nataka kwenda kwenye msiba. Anaumwa.
Na kwa sasa utumiaji umekuwa ni wa kutosha na wa kuridhisha.
Tunaweza tukaenda tu na kina Lemai, kuna watu wengine huku sasa. Maana mama shida yake hataki kumlaza mtu, lakini sasa anaumwa.
Tunao tangia tulipoanza mpaka sasa tunao takriban watu zaidi ya elfu mbili zaidi ambao wanatumia application yetu na inawawezesha kuweza kufanya mambo mengi katika mfuko.
Mimi mwenyewe hapa nimechoka vibaya mno. Si- Voice yako ina sauti nzuri sana Theo.
kwa urahisi. Kwa hiyo application yetu inaitwa Zan Invest na kama nilivyosema inapatikana kote Google Play pamoja na Apple Store. Na nini hasa inachofanya? Kikubwa inarahisisha ufunguaji wa akaunti yako ya uwekezaji wa Timiza kwa urahisi zaidi, lakini pia inakuwezesha kununua na kuuza vipande vyako kwa muda wowote utaoweza kufanya, lakini pia inakuwezesha kupata taarifa zote sahihi kulingana na kama ni performance ya mfuko na taarifa nyingine zinapatikana kwa urahisi sana kwenye application yetu ya Zan Invest. Na tumeitengeneza kwa kuangalia sio hitaji tu la sasa, hata hitaji tu la baadaye, kwa sababu lengo letu lilikuwa ni kutengeneza one stop center ya urahisi wa mteja katika masoko yetu ya uwekezaji. Kwa hiyo kama kwa wale watumiaji wa application yetu wataona kwamba si kwamba tuna taarifa au uwezeshi kuhusiana na Timiza, lakini tumeintegrate pia na DSE Kiganjani ambayo itamwezesha mteja wetu kuweza kufikia soko la hisa la Dar es Salaam, na kama ana akaunti ya uwekezaji ya DSE au atataka kufungua atawezeshwa kutumia Zan Invest. Lakini pia taarifa zozote zinazohusiana na masuala ya dhamana za hati fungani za serikali, BOT bonds, utapata taarifa jinsi ya kufungua CDS na mambo yote yanayofanana na hayo. Lakini utapata market news, taarifa zote za soko. Ukiklik kwenye market news utapata update ya nini kinachoendelea kwenye soko kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo Zan Invest imekuwa ni application pamoja na kuwezesha mfuko wetu wa Timiza, lakini imeangalia sekta ya uwekezaji kwa ujumla wake. Kwa hiyo imekuwa ni kama supermarket ya mwekezaji akiingia anaweza akapata bidhaa mbalimbali pamoja na kufanya mambo yote katika Timiza, lakini ataweza kushiriki katika space nyingine, kwa mfano kwenye mambo ya share kwenye DSE, lakini kwenye bond na market news kwa ujumla wake. Kwa hiyo bado tunaendelea kuboresha na tutazidi kuifanya iwe nzuri zaidi ili kuwezesha wawekezaji wetu wanufaike na waone thamani ya uwekezaji wao kwa wakati. Asante sana, karibu Isaac.
Asante Goodluck kwa hiyo wasilisho. Tunaelewa kwamba teknolojia ni sehemu muhimu sana sasa hivi na ni eneo la kimkakati sana, sio tu katika dhamana za uwekezaji Tanzania, lakini katika maeneo mbalimbali. Na sisi Zan Securities kama meneja wa mfuko wa TIMIZA Fund hatuko nyuma, tuko mbele na kila siku tunakuja na mikakati ili ya kufanya wewe mwekezaji safari yako ya uwekezaji iwe rahisi. Lakini katika upande wa mikakati ambayo tunayo ya siku za mbele, pia hicho ni kitu ambacho tunakifanyia kazi kila siku. Ni namna gani ambavyo tutakavyomrahisishia mwekezaji kuweza kupata huduma ambayo ni bora katika uwekezaji, lakini pia aweze kusikilizwa kwa muda wote atakapokuwa na maswali ya uwekezaji au atakapokuwa na query zozote ambazo zinahusiana na uwekezaji wake. Katika mikakati ambayo tunayo ni pamoja na kuboresha zaidi kwenye upande wa teknolojia, kuintegrate na artificial intelligence assistant kumsaidia mwekezaji masaa 24 siku 7 za wiki kupata customer support ambayo ni bora. Kwa katika application, katika Zan Invest kutakuwa kuna eneo ambalo mtu ana uwezo wa kuuliza maswali yoyote na kupata majibu ya hayo maswali immediately, ili kuweza kupunguza ile adha ambayo mtu anaweza kapata kwa kupiga simu au kwa kuja ofisini moja kwa moja. Kwa hiyo hilo ni eneo la kimkakati ambalo tunalifanya. Eneo lingine ambalo tunajaribu kutap ni katika uwekezaji wa diaspora, watu ambao wako nje ya Tanzania. Tunaendelea na mazungumzo pamoja na integrating partners pamoja na mabenki ambayo yako nje kuwarahisishia investment wa Tanzania ambao wako nje ya nchi, kwa sababu tunajua kwamba kuna kiu kubwa kutoka kwa Tanzania ambao wanaishi nchi za nje kufanya uwekezaji nyumbani, na hilo ni eneo ambalo tunazidi kufanya engagement na diaspora community, lakini pia tunazidi kufanya engagement na balozi ambazo ziko nchi za nje, balozi za Tanzania ambazo ziko nchi za nje, kuweza kuhakikisha kwamba Watanzania wote ndani na nje nchi wanazidi kufikiwa. Lakini pia Katika upande wa retail investor participation tunazidi kuboresha na tunazidi kuongeza njia ambazo watu wanazidi kufanya uwekezaji kama vile kufanya integration na benki nyingi zaidi, kufanya integration na mobile network operators wengi zaidi, ili kuhakikisha hata kwa watu ambao wana mitandao mingine au kwa watu ambao wanatumia benki zingine waweze kufikiwa na TIMIZA Fund. Lakini eneo ambalo tunazidi kulifanyia kazi ni kuwa na mifuko mingi zaidi, kwa sababu tunajua kwamba wawekezaji wanakuwa na malengo tofauti. Kuna wawekezaji ambao wana malengo ya kuinvest katika maeneo ambayo ni sharia compliant, hilo ni eneo ambalo tunaliangalia pia, lakini vile vile kuna wawekezaji ambao wanataka kuwekeza katika dhamana ambazo ziko nje ya nchi. Kwa hiyo kupitia mfuko wa wawekezaji ambao unakuwa unasimamiwa na ZAN Securities, tunapanga mikakati ya kuwa na mifuko mingi ambayo itakayotimiza malengo ya wawekezaji ambayo ni malengo tofauti. Lakini pia katika eneo la investor education, elimu ya wawekezaji kwa watu, ni eneo ambalo tunazidi kuliboresha. Tunafanya engagement campaigns katika vyuo, lakini pia katika shule za sekondari, katika mashirika ya umma tunazidi kufanya campaigns mbalimbali, na kuanzia mwezi wa 8 mtakuwa mnatusikia sana katika vipindi vya redio na vipindi vya TV kuhakikisha kwamba elimu ya uwekezaji inawafikia watu wote popote pale walipo. Lakini pia eneo la kimkakati ambalo tunaliangalia kwa umakini ni kuinclude hati fungani za taasisi binafsi kama vile mabenki, lakini hizi hati fungani zinakuwa zimeorodheshwa, kwa mfano kama corporate bond na sustainable bonds. Maana ni hizi dhamana za uwekezaji ni za muda mfupi. Kwa hiyo ili kuweza kujaribu kuincrease liquidity ya dhamana ambazo tunazo, tutakuwa na invest kwenye corporate na sustainable bonds in the near future. Kwa hiyo hayo ni maeneo ya kimkakati ambayo TIMIZA Fund na ZAN Securities kama meneja wa TIMIZA Fund tunaangalia kwa makini kuhakikisha kwamba tunayafanyia kazi na tunaboresha experience ya kila mwekezaji ambaye amewekeza katika TIMIZA Fund. Yes, so kwa kipindi cha mwaka mmoja tunapenda kuwashukuru sana wawekezaji wote ambao wameanza na sisi, na kiufupi tunataka kumrahisishia mtu kufanya uwekezaji kwa sababu miaka 4 au miaka 3 iliyopita dhamana za uwekezaji zilikuwa ni chache mno, lakini sasa hivi kupitia TIMIZA Fund tunataka mtu aone TIMIZA Fund ni kama mfuko wake wa akiba. Akipata hela yoyote awe na uwezo kiurahisi kuweza kufanya uwekezaji kupitia TIMIZA Fund na kuhakikishia kwamba hela au uwekezaji ambao unafanya kwenye TIMIZA Fund hailali bila kuongezeka thamani. Kwa hiyo ongezeko la thamani ni eneo ambalo tunalifanyia kazi na tunahakikisha kwamba mfuko inarudishia wawekezaji wote ongezeko la thamani ambao wao walikusudia kulipata. Kwa hiyo fikiria kama TIMIZA Fund ni akaunti yako ya benki ambayo inakuongezea thamani pale ambapo unapowekeza, na kwa kumrahisishia pia unavyowekeza, lakini vile vile unapotaka kupata hela yako tunakurahisishia bila kuwa na makato yoyote. Kwa hiyo niwashukuru sana wawekezaji wote ambao wameweza kuparticipate katika kikao chetu cha leo, na lengo kubwa ni kuweza kuwapitishia katika maeneo hayo ambayo tumeangalia, ambapo ni kuangalia overview ya mfuko na performance, pia kutazamia maendeleo ambayo yametokea kwenye masoko ya mitaji, kuangalia mikakati ya uwekezaji ambao tunao TIMIZA Fund, maeneo ambayo tumewekeza, vile vile ukuaji wa wawekezaji kutoka 200 mpaka sasa hivi 2,200, maendeleo ambayo yametokana na regulatory environment na engagement ambayo tumekuwa nayo na mamlaka ya masoko ya uwekezaji. Lakini pia kwenye upande wa teknolojia hatuko nyuma, tuko mbele kukuhakikishia kwamba mwekezaji unapata experience ambayo iliyo bora. Lakini pia kwa kumalizia, katika maeneo ambayo tunayafanyia kazi ni maeneo ya kuwa na mifuko mingi zaidi, kuboresha elimu ya uwekezaji, kuwafanya Watanzania ambao wanakaa nje ya nchi kuwa na urahisi wa kufanya uwekezaji kwenye masoko ya mitaji Tanzania. Baada ya kusema hayo, ninawashukuru. Tutawaalika kama kuna mtu yeyote atakuwa na maswali, tunawakaribisha sana. Karibuni sana kwa mtu yeyote ambaye atakuwa na swali.
Hii kampuni ya nani sasa hivi ya online ni kwamba ni sana. Akanipa nani Olivia akaniambia hivi ndio tunataka.
Yes. Kama kuna mtu ana swali anaweza akanyoosha mkono ili tuweze kumwalau kuzungumza. Karibuni sana. Kwa wale ambao mic zenu haziko mute, naombeni muweze kumute ili watu wengine watakapozungumza waweze kusikika. Na namuona Molel, karibu na kukaribisha.
Asante, naomba mtaje tena jina la hiyo application.
Application yetu inafahamika kama Zan Invest. Ukiingia kwenye App Store au Play Store, ukiandika Zan Invest itakuja pale, utaweza kuipakua katika simu yako ya Android au katika simu yako ya iOS. Na ukiipakua haupati tu access kuwekeza kwenye TIMIZA Fund, lakini unapata access pia ya kuwekeza katika soko la hisa Dar es Salaam na kununua hisa ambazo zimeorodheshwa. Kwa hiyo ni multifunctional application ambayo inakuwezesha kufanya uwekezaji zaidi ya mmoja. Kwa hiyo unaweza ukawekeza kwenye TIMIZA Fund, lakini pia unaweza ukawekeza kwenye hisa ambazo zimeorodheshwa katika soko la hisa Dar es Salaam. Sawa, ninamwona Raphael Macha, karibu sana Raphael Macha.
Asante. Niwapongeze kwa kazi nzuri ambayo imefanya so far, na kwenye app yenu mnaonyesha kwamba mna 13 up to 13.5% and plus extra returns. Lini mta declare hizo extra returns?
Asante sana Raphael. Of course, kama meneja wa mfuko, lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba kila mwekezaji anapata return, anapata faida katika uwekezaji wake wa Timiza. Sasa ili kuweza kufikia malengo hayo yote, ni lazima meneja wa mfuko awe na constant conversation na mamlaka ya masoko ya mitaji, ambapo moja ya hiyo taratibu ni kuwa na financials ambazo zimekaguliwa. Kwa hiyo baada ya kuwa na engagement na CMSA wametupa idhini ku release financials ambazo zitacover period ya miezi 17 mpaka kuishia December 2025, ambapo tukitoa audited financials tutatoa na distribution kwa wawekezaji, na tutakapotoa distribution kwa wawekezaji, hizo extra returns zitatokana sasa na distribution ambayo tutakalotoa wakati wa kipindi hicho. Remsi, nimeona umenyosha mkono, karibu sana Remsi.
Asante.
Sasa
Changamoto kwenye kulink account ya DS kwenda kwenye hii application ya Zaninvest.
huwa ni nzuri.
Sasa sijui nakosea namba.
Sorry, naomba uzungumze tena, sauti yako ilikuwa inafifia.
Ah, okay. Nilikuwa nasema
Ndio.
najaribu kulink account yangu ya DSE kuja kwenye Zan Invest account kwenye hii application, ila ina load tu inagoma kuendelea.
Ndio.
Sasa naomba nielekezwe kidogo kama kuna mahali nakosea.
Okay. Sasa utakapoingia kwenye akaunti ya Zan Invest ukaenda kwenye eneo la kulink existing CDS account, utaorodhesha pale CDS account ambayo unayo. Ukiorodhesha CDS account ambayo unayo, itakuprompt uingize namba yako ya NIDA. Ukiingiza namba yako ya NIDA automatically utakuwa uko linked. Lakini ninaomba tukutafute ili tukutatulie swala lako. Kama utakuwa umeshafanya hivyo lakini bado hujapata ufumbuzi, naomba tu nichukue majina yako alafu utaandika tu full name ya kwako kwenye list hapo, alafu tutakutafuta baadaye kuweza kukupatia ufumbuzi. Lakini kwa benefit ya kila mtu, utakapo download application ya Zan Invest, ukitaka kufanya integration au kutaka kufanya link na account yako ya CDS ambayo tayari ina exist, kuna njia mbili. Kuna yule mwekezaji ambao ana new CDS account, atai create new CDS account kupitia Zan Invest, lakini kuna yule ambaye atakuwa na existing CDS account ambaye atakuwa prompted kuingiza CDS account yake ambayo ina exist. Akiingiza CDS account yake, kama security check itamwomba aingize namba yake ya NIDA, and then kama namba yake ya NIDA iko sahihi, automatically atakuwa linked kutumia Zan Invest kuwekeza kupitia au kununua shares kupitia soko la hisa Dar es Salaam.
Lakini kwa usaidizi zaidi kwenye chat pale unaweza ukaandika tu full name ya kwako, alafu tutakutafuta ili tuweze kukutatulia changamoto ambayo umeipata katika kulink account yako. Yes, Jose, ulikuwa una swali, karibu sana Jose. Jose, karibu. Naona Jose atakuwa yuko mbali na simu yake. Mwingine ambaye atakuwa na swali ninawakaribisha.
Ala,
Yes, karibu Jose, karibu sana.
asante sana. Nashukuru kwa uwasilishaji mzuri na programu yenu nimeipenda. Mungu abariki sana kazi za mikono yenu. Swali langu nilikuwa nauliza namna ya kuweza kulinki na akaunti ya mtoto. Kama nafungua akaunti ya mtoto ya Timiza, inaweza ika display katika app? Maana nilikuwa najaribu kuangalia pale kama kuna option ya ku add accounts kwa ajili ya mtoto, sijaona. Je, app hiyo inaweza ika accommodate hiko kitu? Asante.
Okay. Habari. Unaweza kuongeza akaunti ya mtoto kupitia TIMIZA Fund. Ukiingia kwenye app, ukishafungua ile app, huku pembeni on the right corner, utaona kama vimistari vitatu. On the left corner utaona mistari vitatu, then utabonyeza account, alafu utabonyeza account info. Ukishabonyeza account info, kuna option hapo ya ku add minor account. Uki add minor account, basi utaweza kuingiza taarifa za mtoto wako, then utasubmit. Sijui utakuwa nimekujibu.
Yeah, asante sana, asante.
Sawa, asante Fadhila kwa hiyo clarification. Tunazidi kupokea maswali kwa mwekezaji ambaye atakuwa na swali lolote kuhusiana na wasilisho ambao tumelifanya leo, tunawakaribisha sana. Emmanuel Sila, karibu, naona unanyoosha mkono. Karibu Emmanuel Sila. Okay, naona Emmanuel atakuwa yuko mbali na simu yake au kompyuta yake. Mwingine ambaye atakuwa na swali juu ya wasilisho ambalo tumelifanya leo. Na Rafael Wesa, naona umenyoosha mkono, karibu sana.
Asante. Hongereni sana kwa kile mnachokifanya. Nilikuwa na ni maoni nadhani kwanza kabla ya swali. Naomba hizi linki kama mnazituma mzitume labda muda, sijui kama mi ndo nilichelewa kuipata, ila nadhani nimeipokea jana. Labda muitume labda kabla kama siku kadhaa kabla, ili mtu labda anaweza akajipanga ili awe na uwezo wa kuattend. Nadhani kuna watu wengine wengi wangependa kuattend, ila sema labda saa nyingine muda mfupi wa linki hadi kwenye kikao inakuwa ni mfupi kidogo, ila inawezekana mimi ndo sijui kwa kuipata linki labda, au mimi nimeipokea kwa kuchelewa, sijajua kwa nini. Yeah. Lingine ni hiyo DSE, hata mwenyewe nadhani nilijaribu kama wiki kadhaa zilipita, kulinki inasumbua, hata mi kwangu imesumbua. Hata sasa hivi alipokuwa anaongea yule dada, nimejaribu tena na imekataa. Itakuwa labda kuna issue ya technical labda, au kuna namna labda, yeah, tunakosea. Na Kingine ni kuhusu kwenye uwekezaji. Watu wengine inawezekana labda tulishawahi kuwekeza sehemu nyingine, labda sehemu tunazoishi, hatujawahi kuwekeza kwenye soko la Tanzania, na muda mwingine inakuwa ni kazi kwa sababu kuna mambo mengine ni tofauti. Sasa kuna namna muda mwingine huwa najaribu kuwafikia nyie ili nielewe, kwa sababu huwaga nawekeza tu vihela vidogo alafu niangalie kwamba soko linaendaje, au niwekeze hata kwenye huku Timiza niweke hela kidogo alafu nione yani mfuko unaendaje, au kuwekeza yani kupoje nyumbani. Nadhani labda muwe kidogo muwe na ile uvumilivu wa mtu ambaye amewekeza kwingine ana maeleo mengine na anakuja nyumbani ana maeleo mengine, kuliko kuwa kama, nadhani hii inawezekana tukaongea zaidi kwa email au jambo lingine, ila tafuteni ile urahisi wa kuelewa kwamba mtu inawezekana ana experience nyingine, ndio maana anauliza maswali mengi kuliko kuhisi kwamba labda hajui lolote. Yeah, asante.
Asante sana Raphael, of course umeraise hoja ambayo ni ya muhimu. Lakini tu kujibu swala la kwanza in terms of link timing, tunajitahidi kutuma linki kwa maeneo tofauti. Kwa wale ambao wana email tunatuma kwenye email, kupitia kwenye WhatsApp group tunatuma kwenye WhatsApp group, lakini pia tunatuma na reminders one hour before, a few minutes before, ku make sure kwamba engagement ya watu na attendance ya watu inakuwa kubwa. Lakini vile vile tutajitahidi, tumepokea maoni kujaribu kuwaisha link ambazo tunazozituma at least kutoa notice ya kipindi at least siku 2 au siku 3. Asante sana kwa hayo maoni. Na hii kulink na DSE tumelipokea, watu wetu wa technology na system wanalifanyia kazi. Endapo kutakuwa kuna changamoto tutawajulisha na kitu ambacho tutakachokifanya sasa hivi ili kurahisisha mchakato ni kuwa na kavideo kafupi ambayo inamwelekeza mtu ni namna gani ambavyo anaweza akalink account yake ya DSE na kuitumia kwenye Zan Invest, kwa sababu tunaona kwamba the easiest way au njia rahisi ya mtu kuweza kuelewa ni kupitia video. Kwa hiyo tutatuma video ambayo itakuwa inaorodhesha step by step kwa yule mtu ambaye number one hana CDS account, namna ya kuwa na CDS account kupitia Zan Invest ya DSE, lakini number two, kwa wale ambao wana existing CDS account ni namna gani ambavyo wanaweza wakalink zile CDS ambazo wanazo kupitia Zan Invest. Kwa hiyo hilo tumelipokea na tunaenda kulifanyia kazi as soon as possible, kuwa na hiyo step by step video ambayo itamrahisisha mtu. Lakini la tatu ambalo umeraise ni hoja muhimu, uwekezaji nyumbani kwa watu ambao wako nje, na kwenye upande wa outlook na future strategy ni kitu ambayo iko katika mpango wetu wa kati na muda mfupi ku make sure tuna engage na watu ambao wanaishi nje ya Tanzania kuwaonyesha kwamba ni namna gani ambavyo wanaweza wakawekeza kwa njia rahisi. Tumepokea queries au tumepokea maoni kwa watu ambao wanataka kwenda kuwekeza nchi za nje, lakini tukiangalia kwamba nchi za nje katika vipindi ambavyo kumekuwa kuna instability, tunajua kabisa sasa hivi kuna political instability katika baadhi ya nchi, kumekuwa kuna risk ambazo zinatokea kutokana na hizi tariff au vita za trade katika nchi moja au nyingine, ambayo inafanya masoko ya nje yawe slightly risky. Lakini ukija Tanzania, kwa kutolea tu mfano soko la hisa la Dar es Salaam, kuna baadhi ya makampuni ambayo yameweza kupata ongezeko la thamani ya zaidi ya 100%. Kwa mfano kama National Investment, NICO, kwa mfano kama Mkombozi Bank na pia benki kubwa kama vile CRDB, wao wameweza kureturn zaidi ya 48%. Kwa hiyo ni namna gani ambavyo tutakavyotoa hizi taarifa ziwafikie watu ambao wanakaa nchi za nje, sio tu kuzipata, lakini kwa kuzifanyia kazi. Na kwa kuzifanyia kazi ni lazima hata ile process ya uwekezaji iwe rahisi, kwa sababu mtu anapopata changamoto ya kuwa labda ya kufungua akaunti ya uwekezaji, I believe hata experience yake ya uwekezaji haitokuwa kubwa, kwa sababu anapopata challenge kwenye kufungua account, ina maana kwamba hata atakapo make decision ya kuja kufanya uwekezaji, ile decision haitakuwa ni uwekezaji mkubwa, utakuwa ni uwekezaji mdogo. Kwa hiyo tunajaribu Kumrahisishia kwa kufanya experience yake iwe nzuri wakati anapofungua account, lakini anapofanya uwekezaji tunataka experience yake iwe nzuri kwa kumpatia taarifa ambazo ziko relevant na ziko updated all the time. So ninashukuru sana kwa hiyo oni na tunazidi kuyachukua maoni kama hayo na kuyafanyia kazi na ku make sure kwamba katika mipango yetu ya muda mfupi na muda wa kati tunajitahidi kutoa elimu kwa watu both ambao wapo Tanzania na wale ambao wapo nje ya Tanzania kuhakikisha kwamba wanaona fursa za uwekezaji ambazo zipo nyumbani, lakini tu sio kwa kuidentify, lakini kwa kufanya experience yao iwe nzuri kutoka hatua ya kwanza ya kufungua account iwe seamless, lakini pia katika additional investment, ule uwekezaji wa mara kwa mara ambao wanaofanya uwe rahisi, kwa sababu watakapopata changamoto inakuwa discouraging. So we want to make it simple and easy for anyone that wants to invest now and they want to make additional investment in the future. It should be very easy and streamlined kuweza kuencourage watu ambao wanaona opportunities ambazo ziko nyumbani lakini hawajajua ni hatua gani ya kuweza kuzifanya. Kwa hiyo ninakushukuru sana kwa maoni hayo na tunayafanyia kazi. Emmanuel Swila, naona umenyoosha mkono, karibu sana.
Yes, habari.
Salama, karibu sana.
Asante. Mnanipata?
Ndio, tunakusikia vizuri sana.
Yes. Okay, asante. Ishu yangu mimi ipo kwenye namna ya kununua hizi hisa kwa kutumia hii app. Nadhani utanirekebisha kama nakosea. Nadhani wakati wa kununua unatakiwa ununue then uende ukalipie kama ni benki au M-Pesa, alafu urudi tena kwa ajili ya kuupdate kwa kuingiza ile reference number ya malipo yako ili sasa iweze ku affect huo muamala wako. Je, kuna namna yoyote ambayo inaweza ikafanyika badala ya kwenda kulipia kurudi tena kuupdate iwe inafanyika automatically, kuwa ukishanunua basi unakuwa huna tena habari za kwenda kutafuta reference number kuja kuupdate tena huku ili iweze kuaffect kwenye akaunti yako? Asante. Hello?
Habari. Sasa katika upande wa application yetu tumejaribu kuintegrate na MMOs hizi mobile money.
Naam.
Ukilipia kutumia M-Pesa ita hit direct. Unasema push to pay, wakati pale unavonunua basi una click push to pay, inaenda direct na ita hit kwenye akaunti yako. Ukilipia Airtel Money na Tigo is just the same, lakini ukilipia kupitia benki, mabenki bado hawajaweza kuintegrate push to pay. Wao pia wako kwenye mchakato wa kuweka hizo features za push to pay, lakini ukilipia through MMOs basi itakuwa ni ita hit direct. Unaweza kama una uwezo wa kujaribisha hapo, kama ni M-Pesa ita hit on spot bila kuupdate reference.
Okay, asante.
Okay, tunachukua swali lingine la mwisho.
Nimekuelewa.
Nimkaribishe Anthony. Anthony, karibu sana kwa swali.
Ya, nilikuwa naomba kuuliza swali. Yes, najua kwamba kuna minor account ya nani ya kwa ajili ya kumwekezea mtoto. Je, nyie kwa upande wenu mmejipanga vipi kuja na mfuko kama mfuko wa watoto, at least iwe rahisi labda kwa mtu anataka kumwekezea mtoto wake ajue kwamba exactly akiingia kwenye TIMIZA Fund anajua kuna option ya kuwekeza kupitia kwenye mfuko wa watoto.
Asante sana Anthony, hilo ni swali zuri, na katika section ya mwisho ambayo tulisema ni outlook na future strategy, tumeidentify kwamba tutakuwa na mifuko mingine ya ziada kulingana na mahitaji ambayo tunayoyaona. Kwa hiyo inawezekana hata hilo pia tukalichukua, lakini ni kitu ambacho tunalifanyia kazi, na mimi ninawaomba tu wawekezaji waweze kuwa tu wavumilivu, lakini katika mifuko mingine Ni jambo ambalo tunalifanyia kazi na very soon tutawapa taarifa kuhusiana na mikakati ya mifuko ambayo inayokuja. Lakini pia hata sasa hivi ilivyo unaweza ukafungua minor account kwa ajili ya mtoto na ukamwekezea pia. Yeah, lakini in terms of kuwa na mfuko ambao ni separate, tunalifanyia kazi katika mpango wetu wa muda wa kati na muda mrefu kuwa na mifuko ambayo inaweza ikakidhi objective mbalimbali kama vile kuwa na mfuko kwa ajili ya watoto specifically. So baada ya kusema hayo, ni washukuru watu wote ambao wameweza kuchukua muda wao leo siku ya Jumamosi tarehe 26 mwezi wa saba na kuparticipate katika kikao chetu hichi ambapo tumegusia highlight ya TIMIZA Fund na mikakati ambayo tunayo na vitu ambavyo tunazidi kuboresha, na tunaomba wawekezaji wazidi kama kuna maoni, kama kuna kitu chochote ambacho wanaona kwamba itaboresha experience yao, tunawakaribisha sana waweze kutupigia simu, kutumia email, hata kuja ofisini kwetu. We welcome you all and we're very happy to have all of you here. Tunawashukuru sana wote ambao wameweza ku na tupo pamoja na sisi kama meneja wa mfuko ZAN Securities. Tunawashukuru sana kwa wawekezaji wote ambao wameweza kuwa katika part ya hii journey toka 2024 mpaka 2025, na bado kuna mambo mengi mazuri zaidi ambayo tumewaandalia na tutakuja nayo. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, niwashukuru, asanteni na karibuni sana katika vipindi vingine vijavyo.
Asante sana.
Asante, asante.
Kubaliana
Kompyuta ya ina sauti vizuri sana.
Na uzima.
Nasema kompyuta ya ina sauti vizuri sana.
Wote tumekubaliana ni mchana ugali.
Ehe, mchana ugali.
Ah, haya, kaa hapo upumzike.
Nataka niende wapi? Nikatafute nani?
Ale kwantalema
Nikatafute
nkamantare
Najua.
elo nani manda kushanisa kwetawala kwekilo. Ni foda ako kutolia malile tamu na elfo. Yoshiada. Sawa, na mimi nitajiandaa hapa, nitaangalia kama nitapanda na hapa tu. Haya.
Sawa.
Taa bado hapa
Anasemaje?
yuko anampitia Magire waende kwenye msiba, yuko kule kwa Magire.
Mbona tu niende nikalete maji na mbona umejiandaa?
Nataka kwenda.
Eh, twende saa wawili.
Mama,
Mimi nilikuwa nataka niende mwenyewe, wewe ukae hiyo hali yako.
wanakujua ndugu zake bibi wote.
Ah, lakini bisa anamjua kwamba ameenda. Basi sawa.
Hmm?
Niende nitoe hela.
Haya.
Angalia hapo mbele. Mkaa hapo kwenye gari nitawagonga, sogeni. Basi hapo sio mbaya. Tunaye mati. Salama. Yebena kutompa mtini. Ah. Ya.
Nipo wema. Salama. Yupo. Haya. Eh, sawa. Ya, sawa mimi. Bwana tu mwenye muziki.
Sawa, sawa tu. Ile sensa sasa tutaiangalia taratibu. Sawa. Hakuna kitu kingine ambacho tutakuja kufanya ni huku. Mungu aenda. Sasa
Ndio ndio.
sasa huwa sababu yale mtu akileta ya kuna
Sasa
ngoja wewe tutafikiri. Haya.
Ndio unataka kumaliza kabisa, ukianza kuchukua ndio uanze. Kama tatu mgawanyo.
Hebu kama kufa. Hebu yako. Eh, ni ya
Mm?
au sasa haja hii hapa. Haikija tunaenda saidia sasa ndio.
Na wewe ndo kaka hivi.
Inakuja mtu. Eh.
Na mimi mzee umegeuka sana. Vitu vinatusaidia sana hivi.
Eh. Yaani kama ndio kwa wani guys so.
Tutaka tukifanya hivi tupeleke nyumbani.
Hamna shida mzee. Shukrani, siko sawa.
Haya mzee.
Hamna shida mzee.
Haya.
Haya.
Haya, asante sana. Eh? Ah, tusaidie tu kurudishia. Eh, kurudishia tu.
Okay.
You,
Yes, Daddy. Yes, Baba.
what?
Yes, Baba.
How are you?
I'm not you, I'm Naomi.
How are you now?
I'm fine.
Where is fine? Wewe ndio unasikilizwa na Masi kwao, masi kwao, masi kwao. Mtu wa jina la Mungu. Tena ni jina la Mungu.
Kuna nguo tu narudia rudia zile nilizokwisha kuzivaa.
Hata mke wake. Hata mke wake naye ni diwani, ndio hao waliomaliza. Lakini ndio kuleta wale mzee waangalie hao ndio kuno. Unaona ilivyokuwa. Kwani saa 6. Sasa hivi ndio saa 6 yenyewe. Kwasindiswa. Ikama sindare. Hiro. Pole sana. Aha, hali yangu kule kumakienda wali. Sai na jikwa KMC bense. Bila mwenge kisoma kingakiro. Asoma kisoma kingaki. Asoma ame kia Lutheran. Nanga msiba ukeiro. Kwa hiyo yake kumpa baba mwindi. Ya, sawa. Kake kushe nikari akena mambeleka. Akena mambele ande roa ikari mafuraha. Tirwenyi. Akena mambele ande roa ikari mafuraha tirwenyi. Mama, tikeka tikera date sekake andwara basi. Rade tinde ijo tiko ya funji ko ya funjo je ruda bange mfuji cha muhimu zaidi te. Ni shote na mai manya ambo ni kufuina kwa kisavai na manya odeni. Kufuina kwa ula vangu wani. Yanjo kisavai. Kwa wale mani ngunu tate ndini shote mama yo kufuina kwa ula date. Na kwa makisi date.
Kufwina kwa makisite. Makisito kwa kusaba ise. Jamani aodewe.
Kabla ya 5,000. Njoo na hiyo simu yangu naona. Hiyo funguo ya gari iko wapi? Maana sio.
Funguo ya gari iko wapi baba?
Funguo ya gari. Mtangia kilembe. Sasa hivi. Haraka.
Mama. Ngoja niweke chai kwenye chupa.